Halo watu wangu wa nguvu, karibuni tena katika mwendelezo wa video zetu. Tunashukuru sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info2. Na kama ni mara yako ya kwanza hapa katika channel hii, basi tunaomba shuka chini ya video hii, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili tuweze kwenda pamoja pale ambapo tunatoa video mpya uweze kuwa kwanza kuipata. Lakini pia utakuwa umetusupport kwa namna moja au nyingine. Basi leo nimekuletea au nimekuandalia video ambayo tutaenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukairesize passport yako ikaweza kuendana na viwango ambavyo vinahitajika katika bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Najua sasa hivi ni wengi ambao wanafanya hizi process za kuomba mikopo na wengi wanapata changamoto. Nimeona changamoto pale ambapo wanapandisha passport inakuwa inagoma, na hii inaweza ikapelekwa ni kwamba vile vigezo walivyoviainisha pale katika upande wa passport hajavifuata vizuri. Vile vigezo ambavyo vinahitajika na bodi ya mikopo katika kuweka passport hajavizingatia. Na pale tunaona kwamba unatakiwa uweke passport ambayo ina pixeli 120 kwa 150, lakini faili lisizidi MB 1, megabyte 1, lakini size format ya picha iwe ni katika mfumo wa JPG. Kwa hiyo hivyo ndo vigezo vitatu vya msingi ambavyo unatakiwa picha yako au passport yako iwe navyo, ndipo uweze kuipandisha au kuiupload katika mfumo wao wa bodi ya mikopo. Kwa hiyo twende tukaangalie sasa namna ambavyo unaweza ukairesize ukapunguza ukubwa wa faili na pia ikawa katika mfumo wa JPG file au format. So utaingia katika kompyuta yako au katika kifaa chako chochote ambacho unatumia, inaweza ikawa ni simu, inaweza ikawa ni tablet, inaweza ikawa ni laptop. Ingia katika browser yoyote, andika image resizer. Kisha andika image resizer, zitakuja linki nyingi sana ambazo zina uwezo pia wa kuweza kuiresize passport yako. Lakini mimi huwa napenda sana hii ya iloveimg.com. Hii ni link au ni website ambayo ni rahisi, by then ni rahisi, sioni kama vile ni complicated sana. Kuna moja ilikuwa naitumia ukifika sehemu ya kudownload unabonyeza download, lakini haidownload, inakuwa inafunguka tu. Wewe unatakiwa utafute namna yako jinsi ambavyo unaweza ukaidownload, lakini hii ni rahisi. Basi tuende na mimi nakushauri tumia hii hapa, japo kuna zingine nyingi unaweza ukapendezwa nazo pia. Mimi naenda mfano wangu naenda kuonesha kwa kutumia hii I love IMG. Nitaifungua. Ya, nikishafungua itaonekana hivi, itakuwa na muonekano kama huu. Hapa inaniambia resize image. So ikifungua katika ukurasa huu kwenye resize image, utabonyeza neno select images. Bonyeza neno select images, au unaweza ukaidrag ukaitupia hapa, vyovyote ni sawa. Mimi naenda ku select image, itakupeleka katika storage ya kifaa chako. Itakuelekeza kwenye faili ambayo ni automatic, inaweza likawa limeenda, na wewe utabidi uelekee sehemu ambayo utakuwa umehifadhi ile passport yako. Na ukifika katika passport yako itaonekana hivi. Mimi mfano wangu naonyesha kwa kutumia kompyuta, kwa hiyo imenipeleka kwenye file la downloads. Ina maana hapo kwenye file la downloads kuna baadhi ya passport by then ambazo hizi ni zile ambazo nimeshazifanyia kuziresize. Passport husika haipo hapa, kwa hiyo ina maana nitaenda katika faili ambalo ile passport ilipo, kisha nitai double click au nitaibonyeza mara moja na nabonyeza neno open. Ya, ikishafunguka hivyo itaonekana katika mfumo huu hapa. Hapa nimejaribu tu kupandisha ni picha yoyote tu, yani ni cheti fulani hivi cha FEMA, nimejaribu tu kukiattach hapo kama mfano, japo unatakiwa uweke passport na passport yako hiyo imesimama. Iwe imesimama wima, isiwe kama imelala. Manake sometimes ukipiga picha na passport na ukipiga picha na kamera inaweza ikawa iko landscape. Sasa inatakiwa iwe katika mfumo wa kusimama, portrait. Kwa hiyo baada ya hapo utaenda upande wa kulia kwenye resize options. Hapa kwenye resize options tunaenda kudili na kuresize kwanza hizi pixel. Unaweza ukaona kwamba picha yetu ina pixel nyingi sana. Utaenda kuzibadilisha kwenye width pixel utaandika 120 na kwenye height pixel utaandika 150. Ukiona haikubali hapa kwenye 150 au hapa juu inakuwa inajiedit yenyewe, kwenye utaondoa tiki hii hapa kwenye maintain aspect ratio, Utaondoa hii tiki, itakusaidia wewe kufanya option kama unavyotaka wewe. Kisha utabonyeza neno resize image. Kisha bonyeza neno resize image, utasubiri kidogo tu, then itafunguka your image has been resized, download resized image. Kwa hiyo hapa sasa ni sehemu au ni link ambayo ukibonyeza tu hii sehemu ya download resized images, utakuwa moja kwa moja unaenda kuidownload ile passport yako, na hapo unaweza ukaitumia sasa katika matumizi yako ya kuomba mkopo. Unaweza ukaendelea. Kwa hiyo picha zote, passport zote ya kwako pamoja na mdhamini wako, itabidi ufanye namna hiyo. Japo kuna wengine wanaweza wakawa na program za kuedit picha, wanaweza wakakadiria, wakatumia program zile kuweza kuseti pixel, kuresize pixel zile. Lakini mi nimeona hii ni rahisi kwa sababu muda huo utakuwa ni online, utakuwa online unafanya application, basi ukifungua tu tab nyingine pale ukafanya hii shughuli ni jambo la dakika kama 2-3 hivi kama uko sharp katika kompyuta, na ukaweza kuendelea na kazi yako kama kawaida. Kwa hiyo haihitaji uende station, sio uanze kuenda kueditiwa sio passport katika mfumo gani, haina haja. By then kuna pia app za kwenye simu ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kufanyaje kuiresize passport yako katika viwango ambavyo unahitaji wewe. Kwa hiyo mambo ni mengi, yani ni wewe tu kuangalia ni sehemu gani ambayo inakufaa zaidi. So naamini utakuwa umejifunza jambo, utakuwa umeenjoy video yetu. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info2. Hadi wakati mwingine,